Kwa majina naitwa Mkami Chacha Nyanteto. Nimefika hapa kwenye ajali, nimekuta mtoto amegongwa, alikuwa anatoka shuleni, anaitwa Brighton Chacha. Alipofika gari iliyokuwa imemgonga ilikimbia, lakini bodaboda tunawashukuru wamemfuatilia mpaka wakamnasa, wakataka kumpiga mawe, ikabidi arudi kwenda kituoni mwenyewe. Kwa hiyo kwa ajali zinazotokea hapa, tulikuwa tunaomba kama serikali watusaidie kuweza kuweka bounce au hata zebra ili iwezekane kusaidia maisha ya watoto wetu, kwa sababu kama mengineo labda kama shule tuwekewe hapa Nyamihutwa, shule iwepo.
Majina naitwa Joseph Lioba Sisikwa, ni mkazi wa eneo hili la Ronsoti, eneo la Nyamihutwa. Kwa mazingira yetu ambayo tunayaona hapa, kutokana na matukio yaliyotupata hapa, matukio kama 8 ambayo sasa tulishashuhudia katika maeneo haya ya barabara hii, na sisi kama wananchi wa hapa tuliomba tupate kitu kama shule kwa ajili ya kupunguza matatizo kama haya yanayozidi kutukabili. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangazie hili kwa sababu maeneo yapo, watusaidie shule kupunguza adha watoto wetu, maana barabara hii ni barabara kubwa, ni barabara ya nchi mbili inayokwenda Kenya. Tuhitaji tupate huduma za shule karibu kwa sababu ya watoto wetu kupata ajali barabarani hapa. Mimi ya kwangu ni hayo. Mimi naomba serikali tusikilize kwa maoni yetu hayo tunayozungumza kama wananchi wa mtaa huu pamoja na eneo la Nyamihutwa.
Naitwa Godfrey Mkami Wegesa, ni mkaaji wa hapa kijijini Nyamihutwa, na aliyegongwa ni mtoto wa mdogo wangu huko. Kwa kweli inatuma sana sisi kama wananchi na wanaukoo. Eneo letu la barabara unavyoliona kwa kweli imekuwa ni kero, sio ajali moja wala mbili, imekuwa kama vile ni mazoea. Lakini tumejaribu sana kulalamika serikali, jamani, tuwekeni zebra, tuwekeni hata bamsi, iwapo tuokoe watoto. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba ni jambo, yani kwa mwaka unaweza kushangaa hapa kijijini imeshatokea ajali zaidi ya 4 5, lakini yote serikali tuangalia. Mimi kwa maoni, yani kwa maoni yangu, nilikuwa naomba tu serikali tusaidie kwa hilo. Tuwekee hata bamsi au tutengeneze mazingira kutengeneza shule nyingine ili tuepukane na mambo ya maafa kama haya.
Habari, mimi kwa majina naitwa Daudi Silas, ila pia ni mwenyekiti wa vijana eneo hili la Ronsoti. Kiufupi ni kwamba hili eneo sasa ajali zimeshakuwa kero kubwa. Hii ajali zaidi ya mara 10. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali, sisi tulikuwa tunaomba tuitusaidie japo tupate hata alama za barabarani hapa, tupate hata alama ya zebra kwa ajili ya kusaidia watoto wetu kwa usalama ili wanapokuwa wanaenda shuleni na sehemu mbalimbali. Au angalizo lingine basi serikali tusaidie hata tupate shule eneo hili. Mimi nashukuru sana.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.